Kitu kizuri alikuwa apate sifa zake. Akibahatika kufanya hicho kitu tutampa sifa zake. Akubahatika, Allah mfanye pesa apate.
Unampongeza Harmonize.
Mimi watu wote, wasanii wote nawapongeza ambao wanafanya vizuri. Sababu nimekuwa ni balozi wa Tanzania na wasaidia wa Tanzania. Mimi nakaa ughaibuni kule nchi fulani ambayo ya Wachina watupu. Kwa hiyo kuwasaidia watu lazima uwe na roho fulani ya kuwasikiliza watu. Na ili ufike mbali lazima uwasikilize wakubwa. Mimi nasikiliza wakubwa na naombea dua watu wangu wote ambao wanafanya kazi nzuri na ninawakubali sana watu wote. Wasanii wote wanafanya vizuri, Mungu awajalie wafike mbali.
Wakati uko China kulikuwa kuna muunganiko baina ya ISSA AZAM na Aristotle, lakini Mwijaku pamoja na Baba Levo, watu wakasema kwamba hawa watu wameenda kule kuweza kutengeneza intention, lakini wakasema kuna wengine wanasema kwamba hawa watu wameenda kuzalisha nchi yao. Pengine hii ulikutana na comment kama hiyo?
Kila mtu anamkubali mtu wake kwa upande wake. Na sisi tunafurahi sana kwa sababu kimaisha na kutafuta kila mtu ana idea yake. Kwa hiyo walifanya kwa upande wao na walifanya poa sana. Sisi tuliwakubali sana, sisi tuko kule tunawapokea watu na kuwasaidia watu kwa roho moja kabisa. Mimi niko kampuni ya Toshkago kwa ajili ya kuwasaidia watu. Yeah.
Ukipewa nafasi uweze kumzungumzia Doto Magari, kitu gani cha kwanza ambacho utapenda kumzungumzia?
Nitampongeza tu. Nitampongeza sana sababu anatumia simu, hatumii media, anatumia sana simu na anakwenda sana. Mimi nitampongeza sana, ni mtu poa sana. Yeah,
Kuna kitu ambacho yeye anakipendelea sana kusema kwamba yeye hajasoma lakini maokoto anapata. Pengine hii ni kama elimu kuweza kuwafundisha wale wote ambao wanadharau wasiosoma.
Kusoma ni muhimu sana. Niwaambie watu, nakutana na watu hapo mwendo kasi ya Mwenge katikati wanashuti nyimbo. Niwaambie tu wanafunzi wasome. Bila kusoma baadhi ya vitu vingi sana utakosa. Kwa hiyo elimu ndio kila kitu. Ukisoma ni rahisi sana kufanya mambo yako. Ukisoma ni rahisi sana kuibiwa. Ukisoma unakuwa mtu ambaye una idea nyingi sana kichwani. Kwa hiyo bila elimu, nakwambia Kajala yuko kwenye jua kali. Sasa anapoteaje?
Kwa jinsi ambavyo unaona wewe kabisa kabisa.
Wewe hujui jua kali hujui?
Jua kali. Siri za jua kali ilivyo.
Hiyo sasa una kazi hiyo series. Hatari. DSTV balaa. Unajua vitu vingine bana, hata ukiwa nje utata unagusa unaangalia jaka. Kajala, jua kali, DSTV. Hatari. Kwa hiyo sisi tunamuona jua yupo na ana enjoy kabisa na mahusiano yake na yeye nani dada yetu Kajala.
Mahusiano mapya sasa hivi.
Ana enjoy na yeye mahusiano yake na maisha yake iko poa. Kwa uwezo kumpoteza mtu wewe sio Mungu bana.
Kwa Miro.
Hakuna mtu yoyote wa kumpoteza mtu duniani hapa.
Au Miro.
Roho sasa hii swala kumia roho ni yeye na nafsi yake. Unaweza ukawa na mtu wako lakini ukawa bado unatataka kule. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho watu walikifurahia sana ni muunganiko baina ya TID pamoja na Q Chief. Umeona as a brothers kwa sababu walikuwa kitambo ni ma regent. Pengine ISSA AZAM, nataka tuambie kwamba unaonaje kwanza muunganiko baina ya hawa watu wawili, lakini kitu gani ambacho unashauri kwa TID pamoja na Q Chief katika kundi lao la bendi yao?
Wale ni mabraza, tunawaheshimu sana kwa shughuli yao kubwa wanayofanya na Mungu awabariki sana sana. Mimi nawapenda sana. Yeah, Mungu awabariki sana na Mungu awape hitaji la moyo wao. Ni hicho tu. No comment.
Okay, tunataka tufahamu kwa upande mwingine kwamba tumeona unapiga saa kubwa sana hilo ISSA AZAM, lina gharimu shilingi ngapi mwanangu, kuanzia juu mpaka chini hapo?
Ni bei rahisi sana kwa sisi tunaokaa nje, lakini ni bei kubwa sana kwa mtu anayekaa hapa, kwa sababu hii ni dhahabu yenyewe. Yeah.
Kabisa?
Hii ni dhahabu yenyewe.
Uogopi kukabwa?
Ya, nimenunua Lujalu kule China kwenye dhahabu ya namba 1 Lujalu Guangzhou, na hii ni yenyewe kabisa. Si yenyewe kabisa, na hii ni yenyewe. Brand hii ndio hii. Hii shati bei rahisi, bei rahisi, bei rahisi, bei rahisi sana kwa sababu ni dhahabu hii kama dola 200,000.
Saa shilingi ngapi kwanza? Almost kama shilingi ngapi kwa pesa Tanzania? Kwa pesa Tanzania.
Dola 200,000 utaipiga wewe Kitanzania, ameshasahau.
Wale ambao wafahamu labda wako.
Watapiga dola service shilingi ngapi ndugu yangu? Mimi nakaa kama wiki tu hapa.
Dola laki ngapi umesema?
Dola 200,000 watapiga kule.
Saa dola 200,000.
Dola 200,000.
Ukija hapa chini buti
Hii buti ni yenyewe kabisa.
Hii nimenunua ka dola 800.
Dola 800.
Bei rahisi tu. Bei rahisi.
Hapa tuna dola 200,000, huku na dola 800.
Dola 800.
Ukija jeans
Hii jinsi nimenunua ka dola 1200. Hii kabisa simple ya.
Issa,
Alafu
ukija hapo katikati hiyo t-shirt.
kwenye t-shirt hii ni Zara. Hii Zara nimenunua ka dola 400 hivi. Bei rahisi, simple sana, plain.
Hapo juu, yani kuanzia juu mpaka chini.
Ila hii shati ndio nimenunua bei kidogo. Hii shati nimenunua dola 1500.
Kwa juu mpaka chini kama milioni mia ngapi hapa Issa?
Hii siwezi kupiga hesabu, sio vizuri, haitakiwi hivyo kwa sababu ni husuda kubwa sana kwa binadamu yetu hapa na sisi. Sasa utoe 15 yangu rangi hii. Hii cover ni ya chuma, ni bei sana kule. 15 kama hii sasa shilingi ngapi? Bei rahisi, kwa kuwa tutamshukuru Mungu sana na dua zao wa Tanzania na jinsi gani wametusaidia na sisi tumefika mbali. Lakini ukiona mtu yote anakutukana, jua lile tusi yeye ndo anajitukana.
Ukiona mtu yote?
Anayekutukana aidha ana type kwenye comment au anaongea mdomoni, yeye ndo anajitukana. Sababu yeye ndo anaandika na yeye ndo anaongea na yeye ndo anajua uzito wa lile tusi.
Okay, Issa, kwa kumalizia, neno gani ambalo pengine ungetuacha nalo leo? Tumefahamu, tumeona kwanza cha kwanza hongera vitu kama hivyo, umepata balozi mkubwa.
Balozi wa Mwenge Plaza, jengo lote hili mimi ndo balozi. Humu kuna Tigo Pesa, kuna sijui M-Pesa, kuna Airtel Money, kuna manguo ya watoto, kuna mataulo, kuna mafuta, kuna kila amjo. Show me. Yaani humu kuna vitu vyote hivi unaona. Yaani ukija humu maana yake utasikia raha. Bonge la jengo. Jengo kubwa, jengo zuri na kiukweli sasa mimi pale juu uone tuagie pale kwa sababu ukiagia pale maana yake una.
Pati kwanza, pati begi lile kule sije kuondoka.
Nashukuru sana media yenu kwa kufika hapa na nikiwa kama balozi wa Mwenge Plaza, jengo kubwa na maduka mengi zaidi ya 100 na Watanzania wamenichagua, wamenikubali na kusema Issa, kama unatupakilia mizigo China ndani ya Chicago, sisi ni nani tusiweze kusema kwamba wewe ndo balozi wetu wa jengo lote hili? Na Mtanzania yote anataka jumla rejareja, basi afike hapa Mwenge Plaza.
Kuna jumla
Jumla ni yaani hapa uzuri hapa bwana, una kila kitu. Yaani makava yapo. Unaona bwana? Sijui masuala ya sabuni, sijui vitu vipo. Si nguo zipo. Sijui nini. Yaani hapo ukija hapa Mwenge Plaza, yaani ni jengo fulani hivi la huku njia
kila kitu.